Nani?
Yule bwana eti kwaya.
Eh.
Uendelee na kuimba binafsi, usiache kuimba.
Uko kimya. Kwanza hata sijui YouTube channel yake.
Sio kimya tu, alishafuta.
Ameifuta.
Hey.
Hasira hasara ndugu yangu.
Sasa ni wimbo gani wewe ulianzia kuimba?
Pa, pa, para.
Wimbo wa mwanzo.
Kendana nanje.
Kendana nanje. Kubera gendana nanje.
Gendana nanje.
Eh?
Kubera gendana nanje.
Ah. Ilikuwa si rahisi ndugu yangu.
Si rahisi kivipi?
Kwa sababu kipindi ninaanza kuimba Gendana Nanje nimeurekodi 2015.
Eh. Mhm.
Lakini kipindi naanza nilikuwa nikitarajia kufanya albamu yote yani. Lakini nikazuiliwa.
Ulizuiliwa?
Eh.
Na nani alikuzuia?
Uongozi wa kanisa.
Aya.
Ulikataa.
Ulikuzuia kwa namna ipi na wakati wewe ndo mhusika?
Mimi nilikuwa kiongozi wa kwaya.
Yo, ulikuwa kiongozi wa kwaya.
Yeah, nilikuwa kiongozi wa kwaya, so ukatokea mahubiri baba hivi. Ukatokea mahubiri ambayo anasema ya kwamba hauwezi kuwa kiongozi wa kwaya alafu unaimba nyimbo zako binafsi, ni kama unawazalilisha.
Eh. Aya.
Unazalilisha hilo kundi.
Wewe ulichukuliaje sasa?
Kwa muda ule nilinyamaza kabisa.
Mm. Mm.
Ilinichukua kama miaka 7 hivi ili nije kutoa huo wimbo.
Mhm.
Na ukisikiliza melody yake ya zamani sana, huo wimbo umepigwa na Nuru.
Mm.
Na najua kwa sasa hata ananiambia nirudi nikazirudilie.
Nani anakuambia uzirudilie?
Nuru producer.
Oh, yeye ndo alikuwa amezirekodi ya.
Yeah, anasema zile nyimbo bwana ni za zamani sana.
Kwa sasa hivi najua eh.
Yaani nilikuwa sijajua mpaka nazisikia na nasikia makosa mengi sana. Lakini mimi kipindi kile nilimwamini.
Yeah.
Mimi nilisikia yuko vizuri, lakini yeye kwa sasa akisikia mpaka nasikia hasira.
Yeah.
Ananiambia njoo urudilie.
Ulikoanzia ukisema urudie. Ni sawa, unaweza ukarudia kama watu wengine tunaona wanarudia nyimbo za wengine. Lakini mimi ile naweza nikawaza kwamba ni ukumbusho ulikotoka na unakokwenda. Na najua hata na wewe ukijiangalia hata video ulioanzia kurekodi unatamani muite director arudie upya.
Oh yeah. Natamani niende location zingine, yeah, sana.
Tumetoka mbali kweli. Tumetoka mbali. Ni kipindi kirefu tulikuwa hatukupati kwenye media. Ni kitu gani ambacho kilisababisha usionekane kwenye media?
Media kama hivi ma interview.
Media tunaona sometimes mna post, mpo buffet, mna pali fulani, lakini media hazijui. Wewe mbona ulijificha?
Nilikuwa
Kwa neno moja ulijificha kabisa.
nilijaribu kwanza kuweka maisha yangu like niwe na surprise watu, kwa maana vitu vyangu vilikuwa wazi sana.
Ndio maana ukaona ukae kimya kidogo, usionekane kwenye media.
Yeah, nikae kimya kidogo, yani watu wasizoee, yani anaenda kufanya hivi, anaenda kufanya hivi. Yani wao wanaona tu matukio ya.
Okay. Safi kabisa. Hivi tumeshaanza interview.
Ndio. Kweli.
Yeah.
Haya.
Au nirudilie.
Haya.
Nilikuwa nakuongelesha tu tuweke mood ya. Lakini hii nitaiweka.
Haya, hamna shida. Hamna shida. Mbona kila ninachojibu sina uoga nacho, niko vizuri tu.
Ya, ni kwamba wanaotufuatilia kwenye Maco TV tumepewa neema leo ya kumwona mwimbaji ambaye anafanya vizuri kabisa. Ni mwimbaji ambaye tunamjua kitambo. Nafikiri kwa majina anaitwa Esther Niyokwizera. Hata nafikiri ambao mnafuatilia mambo ya media mnaweza kumuona sana. Ameimba na wakina Butati. Nafikiri sasa hivi ametuletea project nyingine ambazo tunaenda kuziona hivi karibuni. Labda nimemsemea lakini atatuambia yeye mwenyewe. Sawa kabisa. So niseme leo tumepata muda ambao ni mzuri. Sometime maisha tunayoishi hapa ni hapa na pale, mtu hayupo, yuko busy na mambo haya. Basi.